Waasi wa M23 wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba karibu na Bukavu, mjini mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji mkuu wa Bukavu, ambapo wakazi wake wameelezea kuwa kuna hali ya taharuki. Msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho lake kupitia mtandao wa X, waasi wanadhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua hiyo ya waasi. Akizungumza akisema gavana wa Kivu Kusini Jean Elkano, hata hivyo, ameiambia kuwa mapambano makali yanaendelea, lakini hakuthibitisha wala kukanusha ripoti kwamba waasi hao wameuteka uwanja wa ndege wa Kavumba karibu na mji mkuu wa Bukavu. Amesema hivi, mapambano makali yanaendelea, tunavamiwa kutoka kila upande wa ardhi na ziwani. M23 pamoja na jeshi la Rwanda wanatushambulia, tunaomba Umoja wa Mataifa kuingilia kati. Rwanda imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kuondoa wanajeshi wake mashariki mwa Kongo na kusitisha harakati za kuisaidia M23. Hata hivyo, Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema kipaumbele chake ni usalama. Kagame anadai kuwa nchi yake inakabiliwa na tishio la mashambulizi kutoka kwa waasi wa Kihutu nchini Kongo. Kagame pia amepuuzilia mbali tishio lolote la kuiweka vikwazo nchi yake. Serikali ya Kinshasa inasema Kigali inayeyuka kipande kikubwa cha eneo lenye utajiri wa madini kinyume na sheria. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema vita hivyo vimewaacha takriban watu 350,000 bila makazi. Waasi wa M23 waliuteka mji mkubwa zaidi wa mashariki mwa Kongo wa Goma mwezi uliopita na wamekuwa wakielekea kusini. Msemaji wa UNHCR Eujin Byun aliwaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwa njia ya video, wakimbizi wa ndani 350,000 hawana mahala pa kuishi kwani kambi zao za muda zimeharibiwa au kuna mabomu ambayo hayakulipuka na yanafanya kutokuwa salama kwao kurudi nyumbani. Takriban asilimia 70 ya kambi za Goma zimeharibiwa na zingine huku Minova zimeharibiwa kulingana na shirika la UNHCR. Shirika hilo pia limeripoti kuongezeka kwa uhalifu na kusema hatari ya magonjwa inazidi kuongezeka huku shirika hilo na mashirika mengine yakihangaika kutoa misaada wakati wa mapigano. Ikumbuke kuwa hivi karibuni kulikuwa kuna vita hiyo ilianza katika mji wa Goma na sasa nchi ya Kongo imeandamwa. Hii ni Bongo Matukio.